Nilipokuwa nasema ya kwamba you cannot use the blood of Jesus Christ to wish people dead. You cannot use the blood of Jesus Christ to wish people dead, and also you cannot use the name of Jesus to wish your enemies death. Because Jesus Christ is coming, he did not come to kill, he did not come to condemn, he came to save. Alikuja katika vitabu ambavyo utakavyoenda kujisomea, John 12:47 na John pia 3:17, Biblia imeongea kwamba he did not come to condemn the world. Katika John 12:47, si kuja kuhukumu ulimwengu, bali ilikuja kuokoa. Na hapo tena John pia 3:17 inasema kwamba Mungu alimtuma si kwamba aje ahukumu ulimwengu, bali aje na uokoe. Kwa hivyo Jesus Christ, hii safari yake ya kwanza, mjio wake, kwa sababu tunajua tunamngojea kuja. So anapokuja atakuja na new thing, atakuwa anakuja na another picture. Lakini kama kanisa saizi lazima tuweze kuhold the first picture ambayo Yesu ameileta kwetu. Remember, Moses alikuja na law, Yesu Kristo akaja na grace, lakini bado atarudi na judgment. So this very moment tunaposimama katika madhabahu, tunaposimama katika wokovu, tunaposimama katika nchi, sisi tulioko sasa, kizazi cha sasa ambao tumepata opportunity sio ya kutembea by law but by grace, lazima tuweze kuunderstand what grace entails. Na Yesu Kristo ambaye ametupatia hiyo neema, lazima tujue kwamba hakuna judgment hapo kwa neema sasa mpaka wakati ambapo atakaporudi kuja kujudge. So this moment ambapo tunaishi ni wakati ambapo kila Mkristo ajue, tunaposema Yesu apewe heshima yake, tunaongea tukimaanisha ya kwamba lazima tuweze kurudi na kuelewa alileta nini. Na huu muda wote ambao tuko bado hajarudi, ana expect tufanye nini? Ana expect tuendelee kufanya nini? Ana expect tuendelee kubehave vipi? Ana expect tuendelee kuwa watu aina gani? We must be forgiving. And that is the agenda of Christ Jesus. Na mtu unaweza ishi saizi lakini ukaishi na Old Testament mentality, mentality ya kuhukumu, ama ukaishi pia na end time mentality, mentality ya kuhukumu pia. Lakini kuna hii new covenant mentality ambayo tulioletewa na Kristo, ambaye ni mind, ni ufahamu ambao tuliopewa wa kufanya nini? Wa kusamehe. Yesu akasema imenenwa katika sheria, alijua imenenwa, jicho kwa jicho, imeandikwa jicho kwa jicho. Na lakini anasema mimi nimewaambia hivi. So unaona alivyokuja, tunaposema about Christ lazima tujue anasema nini. What does he say about concerning his coming? And if we want to be one with him, ni kitu gani kinatufanya kuweza kuwa one with him? We are not one with Christ kwa nje ya maneno yake. We are one with him. Anasema atakayeshika maneno yangu basi huyo ndiye atakayekuwa wangu. Kwa hivyo Kristo mjio wake kwetu lazima tusome character ambaye anayetaka tuweze kuwa nayo na tuweze kuwa nayo.